Oh, sijui mimi baada ya kufanikiwa mme wangu ameniacha, tuliteseka kwa muda mrefu. We binti, we acha uchawi, acha kuroga. Nani alikuambia kuwa ukivumilia na mwanaume wakati wa shida eti anakuja kukuoa au atakuja kukaa na wewe milele? Ipo hivi. Wanaume sisi hatumwachi mtu. Ndo maana wewe si tukishapata yule mwenye type yetu, wewe unakimbia. Iko hivi. Wakati mi na stay with you, hata wewe pia wakati unakaa na mimi ni kwa sababu tu haukuwa na option. Kwa nini? Haukuwa kwenye lengo, haukuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwa na zile option. Yaani unaowataka wewe walikuwa hawakutaki. Sasa sisi wakati huo wale tunaowataka watutaki for our current situation. Our current situation haiko vizuri. Sisi we are not stable kwenye income, kwenye knowledge, kwenye maarifa, kwenye kila kitu. We were not stable, hatukuwa na kitu. So tukaamua kuvumilia kuwa na yule ambaye sisi hatumtaki. Na men we don't say, sisi wanaume huwa we don't speak, hatusemagi huwa. So utakuta msichana analia, oh, mimi nimeachwa, nimekaa na huyu miaka 20, miaka 30. Nani alikuambia kukaa na mwanaume kuvumilia naye kwenye shida atakuoa? Nani alikuambia? So mwanamke, sehemu uliofeli wewe ni kutuvumilia sisi wakati wa shida. Sisi hatukuwa tunakutaka wewe. Ndio maana mwanaume akishafanikiwa anaenda kwenye type yake, kwa sababu now they are looking for him. Ndio maana mara nyingi nawaambia wanaume, find your purpose first, find your passion first, find your why first. Hivi vingine ni added bonus. Mwanamke, usiwahi kuwa na mwanaume kwa sababu eti yuko kwenye shida. Kuwa na mwanaume kwa sababu anakuhitaji. Kama hakuhitaji, utajua, unajua kabisa mwanzoni. Sasa nyewe mnavumiliaga mpaka oh, kaniacha, acha ujinga.